Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tumeshuhudia sakata zima la msanii Diamond pamoja na mke wake kipenzi mwanadada Zuhura ambaye ni Zuchu. Bana, sakata hili limeweza kuleta headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwani baada tu ya msanii Diamond basi kumpatia talaka ya pili msanii Zuchu, bana, maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba hiyo ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu basi ipo karibuni kuvunjika, kwa sababu ukiangalia imebaki talaka moja tu. Msanii Diamond atakapompatia Zuchu basi ndoa hiyo itavunjika moja kwa moja, na kama ambavyo sheria ya dini ya Kiislamu inavyosema kwamba ukimwacha mwanamke kwa talaka tatu, basi mwanamke huyo ukitaka kurudiana naye ni lazima tu aolewe kwanza na mwanaume mwingine. Akishatumika, akiachika, basi na wewe ndipo uje umuoe huyo mwanamke ambaye ulikwisha muacha. Sasa ukiangalia hali imekuwa ni mbaya sana, na Zuchu kwa sasa hivi yupo kwa mama yake ambaye ni Khadija Kopa. Ni kama vile ameenda kwa mama yake kujifariji, lakini tunaweza kusema asiyesikia la mamaye basi ataweza kufunzwa na ulimwengu. Ukiangalia Mama Zuchu ni mwanamke ambaye hajawahi kabisa kumkubali msanii Diamond, na ukiangalia mara nyingi sana amekuwa akimshauri mtoto wake Zuchu kwamba using'ang'anie katika upendo. Kama unaona mwenzako hakupendi basi ni bora tu kuachana naye. Ukiangalia msanii Diamond mambo ambayo amekuwa akimfanyia Zuchu ni kama vile analazimishwa hivi katika upendo. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani bana Zuchu amelazimisha penzi mpaka mwisho wa siku wameoana kwa siri siri, na baadaye hiyo siri ikajulikana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya msanii Diamond kuamua kuposti picha za ndoa na kudai kwamba tayari amekwisha funga ndoa na msanii Zuchu. Sasa watu wengi walitamani kufahamu bana Mama Dangote analizungumziaje hili swala, na ukiangalia Mama Dangote ni mama ambaye ameikubali tu hii ndoa kishingo upande, kwa sababu tayari msanii Diamond alikwisha muoa Zuchu bila hata kumshirikisha mama yake wala kutoa taarifa kwa ndugu yeyote yule, na ndio maana Mama Dangote alipoona tayari mwanaye amekwisha oa basi akaamua kumkubali Zuchu na wakaandaa tafrija kwa ajili tu ya kumkaribisha Zuchu katika familia yake. Lakini hii ndoa tunaweza kusema kwa 90% basi Mama Dangote hajawahi kabisa kuikubali wala kumkubali Zuchu kuwa kama mkwe wake. Sasa siku ya leo Mama Dangote kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuposti ka ujumbe ambacho ujumbe huo basi tunaweza kusema moja kwa moja Mama Dangote alikuwa anamlenga huenda Zuchu, kwa sababu ameandika ndoa ni uvumilivu, alafu akaweka alama ya kuuliza. Yani ni kama vile ndoa ni uvumilivu au sio uvumilivu. Sasa unaweza kuona Mama Dangote ni moja kwa moja huu ujumbe ni kama vile anauelekeza moja kwa moja kwa msanii Zuchu, kwa sababu ukiangalia Zuchu tangu ameolewa na msanii Diamond bana wamepitia misukosuko mingi, na ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kuna muda wanafurahi mapenzi yao, lakini kuna muda bana mapenzi yao yanakuwa kama ni sindano ambayo inaendelea kuwachoma, kila mmoja anaumia katika hiyo ndoa ambayo wameifunga kimya kimya wao binafsi bila kutaka wazazi wasifahamu jambo la aina yoyote. Sasa baada ya ujumbe wa Mama Dangote kwenye ukurasa wa Instagram, bana watu wengi sana wametafsiri kwamba Mama Dangote moja kwa moja anamwambia Zuchu kama mama kwamba ndoa ni uvumilivu, unatakiwa uvumilie kwa sababu wanaume wameumbiwa tamaa. Sawa, hata kama Diamond amekutana na Zari kwa siri, lakini Diamond amejitetea tayari kwamba kuna jambo la muhimu ambalo alienda kufanya na mzazi mwenzake ambaye ni Mama T. Lakini yeye Zuchu anaendelea kulazimisha kwamba kuna kitu ambacho wamekifanya, kuna mambo ambayo yanaendelea bado, kwamba msanii Diamond bado anampenda Zari na ndio maana alienda kukutana naye nje ya nyumba na ndio maana Zuchu alikasirishwa na hicho kitendo, ambapo Juma Lokole yeye aliweza kutupa hiyo taarifa kwamba Zuchu alikasirika baada tu ya kuona Diamond ameenda kukutana kwa siri na Zari the Boss Lady nje ya nyumba yake. Yeye Zuchu alidhani wala au kufikiri kwamba Zari na Diamond wataonana hapa hapa mbele ya macho yake, na kama wale watoto wameshafikishwa basi Zari atarudi zake nyumbani kwake South Africa na hawa watoto basi atakuja kuwachukua baada tu ya kumaliza kuongea au kukaa na baba yake pamoja na bibi yake na familia nzima kwa ujumla. Lakini ilikuwa ni tofauti na Mama Dangote ni kama vile ameamua kufikisha ujumbe moja kwa moja kwa Zuchu kwamba ndoa ni uvumilivu, mwanangu, uliitaka ndoa.
Basi unatakiwa kuivumilia wewe kama mwanamke, unatakiwa kuwavumilia hao wanaume wameumbiwa tamaa na msanii Diamond, hata kama bado anahisia na Zari, lakini hawawezi kufanya chochote, na tunaweza kusema hivyo. Lakini tunaweza kusema kwa upande mwingine hawa ni watu ambao tayari walikwisha kuwa na hisia, basi huenda kuna chochote ambacho kinaweza kutokea wakikutana pamoja. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama ciao.